Awali ya yote nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia leo tumeweza kufika hapa katika siku yetu hii kwa lengo la kufanya kikao na nyinyi waandishi wa habari ili kuweza kuwapasha wananchi mawili matatu yanayoendelea katika nchi yetu kwa upande wa wizara yetu ya michezo. Pili, nachukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea na jitihada za kutekeleza ilani katika maeneo yote ya kiuchumi, ya kisiasa na ya kijamii, bila kuwasahau wasaidizi wake ambaye ni makamu wa pili wa rais na makamu wa kwanza wa rais katika kumsaidia jitihada hizo. Lengo kuu lililotuleta hapa kwanza ni kutoa pongezi kwa vijana wetu wa Karume Boys. Wengi wetu tumeshuhudia kwamba jana tulikuwa na jambo moja zito, lakini tulikuwa na jambo moja zuri sana la kushuhudia mechi ya fainali iliyoandaliwa na CECAFA Under 15 ambayo ilifanyika nchini Uganda. Na kama tulivyoona kwamba tuliweza kutoa ubingwa, ndugu zetu wetu wa Karume Boys wakaibuka kidedea. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza sana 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 vijana hawa kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo wamefanya. Lakini la pili, nataka kuwatangazia wananchi rasmi kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametoa ndege ya kwenda kuwapokea vijana wetu kutoka kule Entebbe na kuja hapa Zanzibar kwa ajili ya mapokezi. Kwa hiyo tumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa jitihada yake hiyo na kuona kwamba sasa atume ndege. Jitihada kama hizi zinaendelea kufanyika siku hadi siku, na nitoe ufafanuzi hapa. Kuna watu wanasema watoto wameondoka kwa basi, wakishinda wataondoka kwa ndege. Niseme kwamba uchumi wa nchi unategemeana na kila sehemu ulivyo. Kutokana na hali yetu kweli walikwenda kwa basi, lakini kutokana na hali yetu hiyo hiyo sasa wamerudi na ndege. Pale ambapo tutakuwa na uwezo wa ndege tutawachukua vijana wetu kwa ndege. Pale ambapo tutakuwa na uwezo wa mabasi tutawachukua vijana wetu kwa mabasi. Muhimu usalama wa watoto wetu. Na kwa kweli watoto walikuwa katika hali nzuri, na ndio maana matokeo yameweza kuonekana. Pia niwapongeze sana shirikisho la soka nchini Zanzibar, kuanzia rais, katibu mkuu na watendaji wote kwa kusimamia vyema vijana hawa, kuanzia kwenye masuala ya kuwasimamia makocha kuchagua timu, lakini pia maelekezo ambayo mmeendelea kuwapatia kule walikokuwepo na hatimaye kufanya vizuri. Hongereni sana, na niseme msilewe sifa. Kazi kama hii endelee. Hapa ndo kwanza tumeanza, tuna kazi kubwa mbele yetu kuhakikisha timu zote zinazosafiri basi ziwe zinafanya vizuri. Lakini la tatu, kuna wadau mbalimbali waliguswa na waliguswa baada ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuanzisha hamasa ya kuchangia kwamba kila goli litakaloingia katika nyavu ya Uganda, narudia, kila goli litakaloingia katika nyavu ya Uganda, Mheshimiwa Rais amejitolea kulinunua kwa kiasi cha shilingi milioni 1. Tukaona kampeni kubwa kwenye mitandao, wakurugenzi na makatibu wakuu na viongozi wa sekta binafsi kujitokeza kwa wingi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kutamka kwamba kila goli litakaloingia katika nyavu ya Uganda watalinunua kwa kima ambacho wamekitaja. Niwaombe na niwataarifu kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameshawasilisha kiasi cha shilingi milioni 5 katika wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa mujibu wa magoli aliyoyahesabu kiongozi mkuu wa nchi. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ameshawasilisha kiasi cha shilingi milioni 2,500,000 kwa mujibu wa magoli ambayo amehesabu yaliyoingia katika nyavu ya Uganda. Nitoe wito kwa wote waliotoa ahadi ya kila goli kwamba kuna kiasi cha fedha, basi wahesabu goli matano kama walivyoweza kuhesabu viongozi wetu wakuu, waziwasilishe fedha hizo katika wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Na kuna njia mbili. Leo tutapokea fedha kwa atakaoleta cash, lakini tutatoa account.
kwa ajili ambao watakaotaka kuingiza kwenye account, alimuradi hii fedha itimie, na tutakuja kufanya makabidhiano rasmi. Tutaitangaza fedha yote iliyopatikana, lakini tutakuja kuwakabidhi watoto wetu fedha ile ambayo itakuwa imepatikana. Lakini katika kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri nikiwemo mimi mwenyewe pamoja na waheshimiwa manaibu mawaziri, wao wamejipiga kifua na wameichangia timu yetu hii ya Karume Boys kiasi cha shilingi milioni 10. Yote hiyo ni kuonesha mapenzi kwa vijana wetu, lakini mapenzi katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo platform ni mbili, whether watu wazilete cash tupokee, lakini pia wengine tunaweza tukawapa account number wakaziingiza fedha hizo. Na kila atakayeleta pesa nimesema apigwe picha, arushwe kama alivyotoa ahadi, ili jamii huko nje iweze kuona ni kwa jinsi gani watu wametimiza ahadi hizo. Lakini suala la niseme, tarajia sana leo kama hali ya hewa itatulia kuwapokea vijana wetu wa Karume Boys kutoka nchini Uganda. Matarajio tumepanga kuwapokea mida saa 10 airport yetu pale, lakini kama nilivyosema sasa itategemea na hali ya hewa. Hali ya hewa ikija ikitulia hapo katikati, vijana wetu watafika on time saa 10 na tutawapokea katika viwanja vyetu vya ndege hapo Kiembe Samaki. Lakini vile vile tumesema kuna ruti ambayo tumeiandaa kwa vijana wetu, wananchi waweze kufahamu, ili yoyote atakayehamasika tuwaunge mkono kwa kufuatana nao kutembeza kombe hilo katika ruti kama ifuatavyo. Tukitoka airport tutaongoza barabara yetu moja kwa moja mpaka Kilimani chini, tutapandisha juu pale Jang'ombe skuli, tutakwenda mpaka kwa Turki kule, halafu tutarudi, kwa sababu hiyo ni kwa sababu ya matengenezo ya barabara. Lakini tunataka pia wananchi wanaokaa maeneo ya Jang'ombe, na kama mnavyojua Jang'ombe kuna mzuka kweli kweli kule, hamasa ya wananchi iko, lazima tupite na wao tupate kuungana nao. Tukisha tutageuza, tutatoka zetu sasa kutoka Mpendae kwa Turki, tutapita mpaka pale Mzizima, tutaelekea Matarumbeta ambako pia nako huko mabingwa machampion na wananchi wako na hamasa kubwa. Tutapinda kwenda kwa Muhammad Ali, tutanyoosha moja kwa moja mpaka Miembeni. Kutoka Miembeni tutanyoosha tena mpaka hapa tunaita migration, alafu tutaendelea sasa kupanda nayo ile ya Mnazi Mmoja. Tukitoka Mnazi Mmoja tutakunja, tutamsalimia mkurugenzi wa ZBC pale na timu yake. Tukitoka ZBC tutapanda tena juu, tutakwenda Vuga, kuna kiraundi about pale tutakizunguka kwa mara ambazo kamati itaamua. Tukisha tutatoka Vuga tutarudi tena tutakunja Haile Selassie mpaka Mkunazini. Mkunazini tutaanza kupandisha juu Kiswandui pale, tutamsalimia kidogo naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi nje tu pale, tutanyoosha mpaka round about ya Michezani. Tutapiga misere kidogo, lakini ile ya kufuata sheria. Halafu sasa tutaingia Kisonge. Jana mpira huu tuliutizama Kisonge na tutamalizia na kulipokea kombe letu Kisonge. Kwa hiyo hiyo ndiyo itakavyokuwa ruti yetu kwa mujibu wa hali ya barabara, kwa mujibu wa hali ya hewa. Vile vile burudani mbalimbali Kisonge pale zitakuwepo, tutakuwa na DJ wetu Kulpara, lakini beni la Borafia pia litakuwepo kukumbusha asili ya Zanzibar ni beni, na kila burudani nyingine ambayo tutajaliwa itakuwepo. Kwa hivyo pale tutakuwa na logistics ndogo ndogo za kuwapongeza wananchi, watapata muda wa kushuhudia vijana wetu, watapata muda wa kulishuhudia kombe ambalo limepokelewa kutoka Uganda. Kwa hiyo tutamaliza na ratiba yetu pale. Niseme nitoe kama tunasema tanbihi au not by kwamba mambo yote hayo yatatarajiwa au yatatokana, yatategemeana na hali ya hewa, kwa sababu hili jambo ni kubwa, lazima liende vizuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah Pengine baada ya sala kutulie ili tupate kufanya shughuli yetu vizuri. Ikitokea hali ya hewa iko kama sasa hivi, hii shughuli tunaweza tukawaambia watoto wetu walale Dar es Salaam, kesho ndo waingie, tuwapokee kwa adabu na heshima. Haiwezekani watoto wetu waingie katika ardhi ya Zanzibar wasipokelewe mapokezi ya heshima. Kiutaratibu linatakiwa kombe hili pia liende katika mikoa yote ya Zanzibar, ya Unguja na Pemba. Kwa hiyo tukishakumaliza mapokezi sasa, ZFF watajipanga kwenda katika mikoa mbalimbali kuwasilisha kombe lile kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali wa ZFF ngazi za wilaya na ngazi za mikoa. Tutafanya kwa upande wa Unguja na Pemba, na tutawaomba ndugu zetu wa ZBC kuweka standby, kila kitu kiende live. Tuendelee kuchangamka kama tunavyochangamka ili wananchi waweze kupata fursa. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana na asanteni kwa kunisikia.